Khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mubiri kutachiranga.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Think about the dream.
Naomba kwa unyenyekevu kura zenu Wakenya mahali popote mlipo.
Kasongo, Kusema ukweli mambo si mazuri.
Eh?
Ground ni mbaya hapa, ground hapana mzuri.
Usiposhughulikia gharama ya maisha unaweza pelekwa nyumbani.
Ndugu yangu, Ruto anaenda nyumbani, upende usipende.
Unadhani Kasongo atakubali hivyo rahisi kuenda nyumbani?
I have no space to retreat.
So unamaanisha ukishindwa utaachilia rais?
Ukianguka kura, unaanguka tu kura, unaenda nyumbani. Hakuna mahali utakatalia. Unakatalia wapi?
Huku wewe.
Hebu tuongelelee ekonomi yetu kidogo. Kusema ukweli, Wakenya wanalemewa na gharama za maisha.
Maisha imekuwa ngumu.
Wait.
Maisha haiwezekani tena. Maisha hayako tena.
What's going on here?
Yes. People are suffering. Yes.
Tuko na mpango.
Mko na mpango gani kama mnakopa kila siku na tujui hizo pesa zinaendanga wapi?
It is better to die of debt than to die of poverty. Because you are dying anyway.
Tuongelele serious issues hapa. Mbona taxes zinaongezwa kila siku na mishahara haziongezwi?
Ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa.
Norangwa. E Norangwa. Na Ruto Norangwa. E Nora.
Kasongo, Umesikia date 25 itakuwa mbaya.
Eh?
Tukienda maandamano raundi, tutaenda maandamano, wengine wanaanza asubuhi,
wengine tunaanza usiku
mpaka asubuhi, asubuhi.
Kama unaenda kwa maandamano unabeba mawe na sijui panga na marungu, wewe si mtu ya kuandamana. Wewe tutakushughulikia.
Sisi tunaenda kukumbuka maisha ya wale tuliowapoteza 2024.
Ruto, nipatie mtoto wangu. Ruto, nimekuambia unipatie mtoto wangu.
Mimi nimeamua ya kwamba katika taifa letu la Kenya, hata wale walifanya maandamano 2017 huko na hawa wengine wote wale waliuawa tutawalipa fidia familia zao, wale ambao walipoteza mali yao tutawalipa.
Ni kama Murkomen analala kwa kazi. Sisi hatutaki kuona goons in a peaceful demonstration.
Sisi tumepambana na majambazi, majangili ya Al-Shabaab na mambo ya bandit ikakuja kuwa goons.
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe.
This problem is political and is generated by politicians, wayward political leaders ambao they go deliberately recruit na kuchukua goons kutumia for because they don't have alternative political policies, wanatumia kupiganisha na marafiki zao. Leaders must lead by example. They don't cause problems and then come back and blame the executive or blame the government or blame the police. All of us collectively as leaders, we must choose peace and we must choose the right way of campaigning.
Thanks a lot guys for watching. Manze, thanks a lot for the support. Tulipoteza the main account. Keep on watching, keep on subscribing. Let's meet in the next episode guys. Bye.